Si. Wewe unakuja kufanya ujinga ndani, bahati yako. Umchongo sijaujua muda mrefu, lakini ningekuja na kikosi cha wahuni. Yule nani? Wewe ni nani?
Mbona unaongea sana unanijazia nzi wewe? Kwani wewe hujui kazi zangu? Wewe unajua kazi zangu mimi muda mrefu, unajua hizi ndo shughuli zangu, hizi ndo kazi zangu, unajua kila kitu kuhusu mimi. Sasa nashangaa unapiga piga tu kelele, unapiga piga kelele, sikuelewi.
Ah, wewe unaweza kuniambia kwamba napiga piga makelele? Nimekufumania. Mimi mwenyewe sijaambiwa na mtu yeyote, nimekufumania. Alafu unashindwa kuwa na roho nzuri kwa mumeo, unanipandishia juu. Wewe ni vipi wewe?
Bado usinijazie nzi.
Wewe unaweza kujibu je? Unaweza kujibu? Unaweza kujibu?
Wewe bwana.
Shenzi.
Hivi unathubutu mimi kunipiga? Ah, yani ina maana wewe umefikia stage ya kunipiga mimi. Hapa ndani mimi nalipa kodi, na kulisha wewe, na kununulia nguo. Wewe ulikuwa na hela zamani, sasa hivi unasikia eh? Alafu usinipande mimi kichwani.
Hiyo ni haki yangu. Usiniambie na akili. Hiyo ni haki yangu. Wewe ni mwanamke wangu, uko chini yangu tu. Ulipe kodi, upake rangi, ufanye kitu chochote, lakini wewe lazima usikilize mimi mumeo kitu gani nataka.
Wewe unataka tuonyeshane? Yaani wewe haujui mimi ni wanaume wangapi ambao wananipenda. Yaani unathubutu thubutu tu kunipiga, alafu ukiniumiza je? Hivi unathubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi? Sasa mimi nitakuonyesha.
Wewe unanionyesha nini mimi wewe?
Nakuonyesha.
Alafu usichokijua mimi mtoto wa mjini, wewe huna cha kunionyesha kitu chochote. Yaani usitake kujifanya unanionyesha. Unachonionyesha ni nini nisichokijua? Wewe vipi wewe? Mimi sio bushoke wewe. Mimi sio chawa. Katika maisha yako mimi sio chawa, mimi najielewa. Kama wewe ni mwanamke kweli.
Wewe usinijazie.
Begi la nini sasa? Begi langu hili. Sasa begi la nini sasa?
Begi la nini si unataka mwenyewe? Haya mambo yote umeyataka wewe. Nakwambia naomba uondoke.
Ha?
Bwana, naomba uondoke bana.
Wewe upo serious wewe?
Unachukulia mimi poa?
Hebu chukua begi ingiza ndani.
Hebu shika bana wewe. Niingize ndani wapi? Naomba uondoke. Naomba uondoke, sitaki kukuona hapa kwangu. Mwangalie vile sura imekushuka. Unanipiga mimi wewe? Unathubutu mimi kunipiga? Mwangalie vile sura yake. Na tena ukiondoka usije karudi tena hapa. Mwangalie vile.
Wewe sasa vitu vingine si mambo ya wivu tu, tumeongea kimapenzi, mambo ya kuelewana, sasa mambo ya mabegi nje ndo.
Kwenda huko bana wewe.
Wewe na maana uko serious kweli au? Huyo ndo kashanifukuza huyo. Sasa mimi naenda wapi sasa hizi jua kali lote hili. Sasa wewe tufanye kitu kimoja kama kuna uwezekano. Nikae kae tu hapo unifukuze usiku wa manane, niondoke usiku wa manane. Mtu anafukuzwa usiku wa manane ndo anakuwa anajisikia uchungu. Wewe mchana wote unamfukuza binadamu mwenzio. Hata nijibu. Ah, nafanyaje sasa? Sijui niende nyumbani tu kwa wazazi. Maana kwangu nitaeleweka mimi. Ah, bana. Ana roho mbaya kweli, sijui nirudi. Nakaa ngumu sana. Sijui nirudi nyumbani, sijui niende kwetu Tanga kwa wazazi. Hey, mama, we vipi hapa? Unatoka wapi katika chumba changu? Alafu sio ndugu wa mke wangu wala sio ndugu yangu. Aisee mzee, naongea na wewe, unatokaje chumbani kwangu?
Wewe mzee vipi wewe?
Chumba cha kwangu kwa mke wangu nikukute alafu niwe mstaarabu. Ustaarabu huo unaupataje sasa hapo?
Sikia nikwambie mzee, usinikoromee sawa hiyo? Naomba usinikoromee mwanangu. Mimi naishi kwenye chumba hiki sasa hivi na mwezi mmoja na wiki mbili. Sawa hiyo? Mimi ndo naishi chumba hiki. Sijui mkeo sijui nani mwanangu. Vipi wewe?
Hapana, hapana, hapana. Haiwezekani uwe mpangaji. Chumba nimekilipia mie na umwe nakaa familia yangu. Wewe unavyoniambia kwamba ndo mpangaji, kiaje?
Ungefika hapa kistaarabu, ukasalimia tukaongea vizuri, sawa hiyo? Unakuja unawaka, unanikoromea koromea. Vipi mwanangu mzee vipi wewe?
Wewe usiniambie ustaarabu chumba. Wewe mbona umepafunga?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Nimemwagiza dalali, sawa bwana, anitafutie chumba. Kanitafutia chumba hiki hapa. Nimekuta chumba kiko chenyewe hakina mtu yote mwanangu. Sawa hiyo?
Nimekuja kuhamia hapa sijamkuta mkeo, sijamkuta nani mwanangu. Alafu unakuja mwanangu unawaka waka unanikolomea vipi wewe mzee wewe?
Wewe dogo, wewe sikia nikwambie. Humu kuna kama mke wangu, kuna kana mwanangu, familia yangu, family vocation, mwanangu, kipenzi cha roho yangu na mke wangu ninayempenda wa ndoa. Tumefungishwa ndoa msikitini, mashehe walikuwepo. Wewe uje kunambia na kukoromea kwenye familia yangu.
Kama ulipanga hapa, sasa hivi uko hapa ndani, naishi mimi hapa ndani.
Sasa mke wangu yuko wapi na mtoto wangu wewe?
Acha masuala ya kifala bwana wewe. Wewe mjinga nini wewe?
Jirani.
Oya.
Majirani, mke wangu na mwanangu wameenda wapi sasa?
Wewe mzee. Ondoka hapa.
Naondokaje sasa kati hapa ndo nilikuwa nakaa hapa, nilikuwa pana mwanangu na mke wangu kipenzi la Azizi Nyongo mkalia ini, nakuja unatoka wewe, vyombo vyangu ndani sijaviona, manake ni nini jamani? Jamaa refu hili. Alafu liko very serious. Sasa hapa na jirani. Jirani. Hamna mtu hata mmoja wa kumuuliza. Hii ni balaa gani? Kule nimefukuzwa. Narudi nyumbani kwangu niweze kupata stara ya moyo. Pia napo katokea mtu mwingine. Mwenyezi Mungu, utanikosa leo kiumbe wako, nitajinyonga ya Rabbi. Taifa litaingia hasara. Taifa litapata msiba leo, itakuwa tanzia, tanzia leo, tanzia. Sio njeue tu nkaushe tu. Siku haitapita salama. Mimi leo naona siku yangu ya kujiua. Wewe nani? Wewe brother man handsome boy.
Kitambo bwana mkubwa.
Ni kweli nimepotea, nilikuwa na mambo ya kibiashara. Nilijiingiza katika mambo ya biashara za kusafirisha mazuria. Na yatoa Zanzibar na apeleka Arusha, kuna mtaa unaitwa Ngarenaro. Hapo ndo nilipokuwa nafanya biashara zangu za mazuria. Anyway, tuachane na mambo ya biashara. Kuna kitu kimenichanganya. Wewe ni kijana wa hapa mtaani, unaelewa kila kitu. Nimefika pale nyumbani kwangu, nataka kugonga mlango, anatoka kijana mrefu, ana ndevu, handsome boy, Misri ya Msomali. Namuuliza kuhusu familia yangu, ananiambia amepanga pale, ana mwezi mmoja na nusu na wiki mbili. Haya, wanangu wako wapi? Anasema hajui, yeye amepangishwa na dalali chumba keupe. Bwana, mwanangu na mke wangu wako wapi?
Bwana mkubwa, kwanza pole sana kwa hili ambalo limekukuta. Kwa sababu mke wako alipata hali ngumu sana pale.
Amekufa.
Sio kufa, kwa sababu mara mia angekufa. Bwana mke wako anaishi na bwana mmoja hivi.
Pagumu hapo.
Na sio kana kwamba labda kamchukua tu kwamba ni mtu tu wa kuingia na kutoka. Wanapika pakua.
Hey, wewe usiniletee mambo ya upuuzi bwana. Mimi sio mtoto mwenzio, mimi ni mtu mzima. Huna utani na mie. Leo unapataje ujasiri wa kunitania kwamba mke wangu kachukuliwa na mtu mwingine? Wewe sitaki utani mbele ya familia yangu.
Mkojani, mimi nishawahi kutania.
Hatuna utani hata mara moja.
Sasa kwa nini unanifokea na ingali unataka kujua?
Sio na kufokea, nachokitaka uniambie ukweli kuhusu familia yangu, mwanangu na mke wangu wako wapi? Sio unaniambia mambo hayo ya utoto utoto bwana. Mie sio mtoto, mie mkubwa bwana.
Sasa kwa nini unanifokea sasa?
Nataka kujua.
Sasa kama unataka kujua kwa nini usikae kimya?
Nimekaa kimya.
Sasa kaa kimya nikuelekeze. Nimekwambia kuna bwana mkubwa kavuta jiko. Sasa hivi mke wako anaishi naye.
Mama wanapika na kupakua. Mke wangu yule anavyojua kupika mchuzi wa nazi, yaani ukila wali wake ukiuvunyata hivi hadi ule mchuzi unatokea huko, anaenda kumpikia mtu mwingine mchuzi wa nazi. I say, hebu niambie wamehamia wapi? Wapi?
Bwana Mkojani, mimi nakujua kwa vurugu zako, umeelewa? So maswala kutoka mimi na wewe hapa, unaenda kule unamuua mtu afu mimi nakuja kuwa shahidi. Hayo maswala sitaki.
Mimi mkorofi, mimi mkorofi kweli, vurugu nazo. Wamehamia wapi? Usizungurushe zungurushe mambo.
Mkojani, mbona kuwa hivyo ndugu yangu?
Kwa sasa tufanyaje? Hebu tushauriane basi.
Sasa sikia sasa cha kukusaidia. Mara mia ile nyumba anapoishi ukaione kwa mbali.
Hiyo kweli pia utakuwa umenisaidia. Wanawake wana roho ngumu. Mke wangu jinsi nilivyokuwa nampenda, kenda kuolewa na mwanaume mwingine. Mie jela naenda na nitakubali kuolewa nsirudi uraiani, twende.
Tulia, tulia, tulia kwanza.
Nitulie nini?
Tulia sasa, tumefika bwana. Sasa sikia. Unaona ile geti la kwanza hilo jeusi? Achana na hilo la pili, la kwanza hilo.
Yote meusi.
Hilo bwana mkubwa anaishi humo na mke.
Yule jamaa anakaa humo.
Alafu wale
Ni yeye yule yule mke wangu Viola, ni yeye. Kamuingiza ndani kweli yule jamaa. Wewe Wewe sikia. Hebu nisikie ile begi. Tulia, usiingie hapo bwana, tulia basi kwanza.
Mkojani tulia bwana.
Hebu chukua ile begi kwanza. Haiwezekani nikubali mtu wangu kaingia ndani. Tayari nimemwona alafu niishi kumwangalia tu juu juu. Wewe vipi bwana wewe?
Naomba usikize vizuri. Nimekuleta hapa nimekwambia nimekuja kukuonyesha. Sio masuala ya kufanya vurugu.
Lazima nimtoe meno yule, wewe nimwache mke wangu kipenzi. Alafu jamaa lenyewe liko soft soft lile, wewe niliangalia hivi hivi bure bure.
Wewe mtulia basi. Haya, shika begi lako.
Nishike begi langu la nini?
Shika begi lako bwana.
Begi langu la nini sasa? Begi langu la nini?
Shika begi.
Yule ni mke wangu wa ndoa, unaelewa?
Mkojani, mbona unataka kuniletea matatizo ndugu yangu? Sasa ukienda mle ukimuua mtu inakuweje sasa?
Basi nikakae jela tu, nikae jela nitulie tu, kwani watu kibao wako jela. Jela zimeumbiwa binadamu.
Kwa mimi masuala ya ushahidi sitaki. Nimekwambia toka kule, umeelewa? Masuala ya ushahidi sitaki.
Mke wangu.
Sasa sikia, nikushauri jambo. Umeelewa? Unajua hapa mtaani tuna viongozi. Kuna ngazi ya kwanza ya mjumbe wa nyumba kumi, kuna mwenyekiti na viongozi wengine. Sasa issue kubwa ya kufanya hapa tumtafute kiongozi mmoja wapo ili ashughulikie hilo swala lako. Lakini ukisema kwamba uingie mle ndani utakuja kuleta vurugu, yatakuwa mambo mengine.
Basi mimi naomba niingie mle ndani nimtie kichwa tu kidogo. Yaani kidogo nafsi yangu iridhike.
Tulia basi.
Usiniambie nitulie bwana, mimi naumia bwana, mke wangu kabisa wa ndoa. Nimezaa naye. Mtu anaingia naye nyumbani kwake. Bwana nikamtie kichwa kidogo bwana.
Tulia bwana.
Mimi moyo unaniuma mwenzio bwana, kusema ukweli.
Ukamtie kichwa nini bwana? Kuona nataka nini sasa?
Nataka vurugu naye.
Nenda. Si unataka vurugu? Nenda basi.
Wapi?
Nenda huko ukamtie kichwa hicho. Nenda.
So mkorofi yule.
Sasa unaona wewe bwege ndugu yangu, mimi nakwambia siku zote vitu vingine vya kunani, basi tufanye kitu kimoja basi.
Basi nishauri basi.
Sasa tumtafute kiongozi hapa tukae naye chini ili umueleweshe hilo jambo. Kama vipi, kama awe ni mtu wa kuwaita muongee nyote vizuri.
Hebu nishikie libegi kwanza. Kweli ujafa hujaumbika. Hebu tuende kwa huyo kiongozi kwanza. Mimi naona giza mwenzio mbele.
Twende hivi.
Hapana. Hapana, haiwezekani. Tumefika kwenye kikao, watu wote mmekaa kimya, mjumbe upo. Nikajua labda mambo yatakuwa sawa, tunatoleana macho kama majogoo. Manake nini? Wewe sikilizeni nikwambie, mwanamke, siwezi kukubali. We brazameni, siwezi kukubali mke wangu wa ndoa wa halali, sharia ya Mwenyezi Mungu, leo umchukue juu kwa juu, tutatoana roho, yaani kivyovyote vile, ng'ombe hunijui. E bwana, ya Rabbi, oya.
Bwana Mkojani. Sasa ukileta hasira namna hii na usipokuwa mtulivu, hakuna nilichokuja kufanya hapa. Umeleta lalamiko hapa, basi utulie ili tuliweke sawa hili. Hasa ukianza namna hii vurugu namna hii, tutashindwa hapa. Na hapa kila mtu nitampa nafasi yake aseme, ili tuweze kupata kiini ni nini. Sawa ndugu yangu? Kwa hiyo naomba uwe mtulivu. Mama Juma, hebu tupe shida ni nini?
Mjumbe, huyu mtu unayemuona hapa alishapoteza sifa ya kuwa mume wangu kitambo sana.
Wewe unaweza kuniita mimi mtu mumeo ambaye nimepiga goti, alafu unaweza kuniambia mimi nimepoteza sifa?
Mkojani, tulia basi.
Anaweza kuniambia mimi nimepoteza sifa?
Tulia.
Ananiambiaje huyu?
Mbona ni kabla?
Nitakuumiza kweli. Wewe unaweza kuniambia nimepoteza mjumbe?
Tulia bwana, tulia Mkojani.
Ai, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu.
Bwana Mkojani, kaoni. Jamani, hapa tuko wapi?
Kikaoni.
Mbona ujibu bwana Mkojani? Hapa tuko wapi? Jibu, tuko wapi hapa?
Kwenye kikao.
Sasa hii vurugu zote za nini? Hebu naomba uwe mtulivu na uwe msikivu, sawa?
Nimetulia.
Mama Juma, hebu endelee.
Mjumbe, hapa nilipo nina hasira sana ndani ya moyo wangu. Huyu bwana huyu amenikosea sana mjumbe.
Patia basi simu.
Mimi sikupi.
Wewe hiyo simu unakwenda nayo wapi?
Nimekwambia sikupi.
Wewe ujeuri unaupataje? Mumeo anataka simu, unaizuia. Kwa nini unazuia hiyo simu? Simu ya kwako au?
Nimesema sikupi.
Unipi hiyo simu?
Fanya unalofanya.
Nikifanya ninalofanya utaweza? Utaweza nikifanya ninalofanya?
Sikupi, nimesema.
Hebu leta simu. Hebu leta. Unajibu jeuri. Kwa nini unajibu jeuri? Achia simu yangu.
Nikwambia niachie.
Wewe, achia simu hiyo.
Sikupi.
Wewe simu unaing'ang'ania ya nini?
Nimesema sikupi. Mara nikufume na SMS za wanawake. Mara leo nikute kabisa unaongea na simu na mwanamke, tena unamwambia bibi nakuja. Kweli wewe mume wa mtu unafanya mambo kama hayo?
Kawaida hiyo. Hakuna mwanaume anaoridhika na mwanamke mmoja. Wewe una uzuri gani?
Kuna uzuri gani mpaka nisichepuke? Si bora mimi nimekuambia ukweli, naongea na mademu zangu mbele yako. Mimi na mademu kibao. Barabarani huko nakutana na mademu wakali wamevaa vimini. Wewe leo hii tena hapa tena unataka nkana. Wewe ridhika, unakula, unalala, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ese nipe simu yangu.
Sikupi.
Ai, simu yangu. Nani? Achia simu. Nitauvunja. Niuvunje. Eh? Niuvunje.
Mungu unaniumiza.
Niutengue mkono niondoke nao. Jeuri. Nyani. Wewe umekuwa jeuri namna hiyo? Mumeo wa ndoa unamnyang'anya simu. Ndani tunabishana sasa. Kila mtu kambale, we kambale, mi kambale. Sasa umejichonjea. Yaani hivi ninavyoondoka ndo sirudi. Nakaa wiki nzima.